WANJERA wangu, mimi kuwa sawa na wewe haitawezekana. Sehemu ya tano tunaanza pale tulipoishia. Sifa mojawapo ya Korede ni mtoaji misaada mzuri sana kwa wanakijiji, haswa kijiji kikikumbwa na njaa kali. Anawasaidia sana kuhusu mambo ya chakula. Hivyo wanakijiji walikuwa wanamuheshimu sana, hata akiwaita huwaga wanaacha kila kitu wanachokifanya na kuelekea kwake. Huku kwa mfalme, Prince Ole na wazazi wake pamoja na msafara wa walinzi wao walifika kwenye kasri la mfalme Jazira. Maandalizi ya shughuli yalikuwa yamekwama kwa muda kufuatia kutafutwa kwa binti mfalme Princess Wanjera aliyepotea tangu usiku wa jana. Wanakijiji walikusanyika nyumbani kwa Korede na hapo Korede akaanza kuzungumza. Wanakijiji wenzangu wa kijiji cha Bago, nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo machache yanayoendelea hapa kijijini kwetu. Mila na desturi za kijijini kwetu zinajulikana kuwa mwanamke hana haki ya kuchagua chochote kile, ila mwanaume ndio mpangaji wa kila kitu. Lakini cha kushangaza, kijana wangu Faisal anataka kumuoa Princess Wanjera na habari nilishampa mfalme, lakini cha kushangaza Wanjera amekataa kuolewa na Faisal na mfalme naye hajachukua maamuzi yeyote yale. Hivyo basi, bila ya shaka mfalme anakiuka mila na desturi zetu. Kwa nini mabinti wengine waolewe na wanaume wasiowapenda kwa kigezo cha kutokusikilizwa wanachokitaka? Na kwa nini Wanjera asikilizwe wanachokitaka? Mnavyoona hii ni haki kweli? Wanakijiji kwa pamoja wakasema sio haki. Wanjera anatakiwa aolewe na Faisal, hapo ndio tutaelewana, la sivyo hatutaelewana na mfalme wetu. Watu waliongea kwa jazba sana. Lazima Wanjera aolewe na Faisal kwa sababu sisi wengine tuliolewa na wanaume tusiowapenda na hatukuwa na mtetezi wowote yule. Tulikubaliana na sheria za kijijini kwetu, japo hao wanaume tulikuwa hatuwapendi hata kidogo. Kwa nini Wanjera akatae kuolewa na Faisal alafu asikilizwe? Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto wa mfalme ama? Hapana, hiyo sio sawa, kwa sababu kama kiongozi yeye ndio aliyekuwa anatakiwa awe mstari wa mbele katika kutimiza mila na desturi za kijijini kwetu. Aliongea mwanamke mmoja na watu wote wakasema ndiyo. Kila mmoja alikuwa akamuelewa Korede, ila kuna mtu mmoja hakumuelewa Korede na alihisi Korede kuna mchezo anataka kuucheza, anacheza tu na akili za wanakijiji, anacheza tu na akili za wanakijiji basi. Huyo mtu hakuwa mwingine bali ni Kulthum. Huyu pekee ndio aliyekuwa anaujua ukweli kwa sababu anajua fika kuwa Faisal hamtaki Princess Wanjera, ila anafusiwa tu kumuoa ili baadaye aje kuwa mfalme wa kijiji cha Bago. Hizi habari zilimfikia mfalme Jazira kuwa Korede kaitisha mkutano, anawaelezea wanakijiji kuhusu Wanjera na Faisal. Mfalme alizidi kuchoka, ila mkewe alimpa nguvu na kumwambia asijali, kila kitu kitakuwa sawa. Wao waendelee na zoezi lao la kumtafuta binti mfalme, na ikiwezekana apige ngoma ya kuwaita watu wote kwa mfalme na atoe taarifa kuhusu kupotea kwa binti yake, na aamuru watu waende porini kuanza kumsaka binti yake. Wanakijiji wakiwa wametoka nyumbani kwa Korede walisikia ngoma ya kuitwa kwa mfalme, ikabidi waende huko kumsikiliza mfalme anataka kuwaambia kitu gani. Baada ya kujikusanya wote, Mfalme Jazira akaanza kuzungumza. Mfalme Jazira akaanza kuzungumza kuwa tangu usiku wa jana binti yake Princess Wanjera alitoweka nyumbani na mpaka sasa hivi haijulikani wapi alipo. Walinzi wake wa hapo kwenye kasri walimtafuta kila mahali lakini hawakuweza kumuona kabisa. Hivyo alikuwa anawaomba wanakijiji wote wajitokeze kumsaidia kumtafuta binti yake. Wanakijiji wakasema sawa, na muda huo huo watu wakaingia porini kuanza kumsaka mwanafalme Wanjera, huku wakiambiana chini chini kuwa akipatikana lazima aolewe na Faisal. Hata Prince Ole naye na walinzi wake waliingia porini na kumsaka Princess Wanjera. Siku hii nayo ikapita bila mwanamfalme Wanjera kupatikana. Mfalme alizidi kuchukia sana na kumfata kijakazi Neina na kumuuliza nini alichomwambia Wanjera kabla ya kutoroka. Alisema ataenda moja kwa moja hatarudi au alisemaje? Aliuliza mfalme. Neina akasema alivyomuaga alimwambia anaenda kuonana naye tu na baada ya hapo anarudi nyumbani. Sasa kwa nini mpaka leo hajarudi nyumbani? Aliuliza mfalme Jazira, na kijakazi Neina hakuwa na jibu la kumpa. Siku iliyofuata mfalme na yeye aliungana na wengine katika kumsaka binti yake. Watu walikuwa wanashindwa kuelewa sababu za binti mfalme kutoroka, kwani alikuwa na maisha mazuri sana. Huenda Kushinda wanakijiji wote wa Bago. Muda wa mchana wakiwa wapo kwenye mpaka wa Bago na Dahore, mlinzi mmoja alipiga kelele, "Huku kuna mtu!" Kelele zilikuwa kali sana, watu wote waliweza kuzisikia na kuanza kukimbia huko kunakosemekana kuna mtu. Watu walifika akiwamo mfalme mwenyewe, na huko waliweza kumuona huyo mtu. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Wanjera. Ila kwa bahati mbaya, Wanjera hakuwa na uhai tena. Alikuwa akachinjwa kichwa kwake, kiwiliwili kwake. Mfalme Jazira alizimia baada ya kuona mwili wa mwanaye. Wanjera bana alikuwa hayupo tena duniani. Mwili wake ukabebwa na mfalme naye alibebwa kwani hakuwa na fahamu. Safari ya kurudi kijijini ikaanza. Malkia Nuheira na wanawake wengine wa kijijini hapo walishtuka sana baada ya kuona kuna mwili uliobebwa pamoja na mfalme naye alikuwa amebebwa. Malkia Nuheira alishangaa sana na kuuliza nini kilichomkuta mfalme. Ikabidi Malkia aambiwe ukweli sababu za mfalme kupoteza fahamu. Malkia alipata mshtuko mkubwa sana baada ya kuambiwa binti yake amepatikana akiwa marehemu. Malkia Nuheira hakuamini alichokisikia. Baada ya kufunuliwa mwili wa Wanjera, alipata kizunguzungu baada ya kumuona mwanaye akiwa akatenganishwa kichwa na kiwiliwili. Alikuwa na hema kwa kasi, nguvu zinamuishia, moyo ulikuwa unaenda mbio kama unataka kutoka nje. Aliinama Malkia Nuheira kwenye mwili wa mtoto wake huku mkono unatetemeka. Alishika kichwa cha binti yake huku akisema kwa sauti ya chini, "Wanjera, Wanjera, Wanjera wangu, nini kimekupata mama? Nani kakufanyia hivi Wanjera? Wanjera?" Malkia Hudhaima na wanawake wengine walimshika Malkia Nuheira na kuanza kumtoa pale kwenye mwili wa mwanaye. "Niache, niache, niacheni. Wanjera, Wanjera, Wanjera." Malkia Nuheira alipoteza fahamu, akabebwa na kwenda kuwekwa mahali kwenye upepo. Habari za kifo cha Princess Wanjera zilitapakaa kijiji chote cha Bago. Kila mmoja alisikitika sana kwa kifo cha mwanamfalme. Korede hakuamini alivyosikia Wanjera amefariki. Imekwaje mpaka huyu binti amefariki? Aliuliza Korede kumuuliza aliyemletea taarifa. Amekutwa mpakani mwa Dahore na Bago akiwa amekatwa kichwa. Mungu wangu. Kwa hiyo kauliwa kama mfalme anavyoua watu wanaoingia Bago? Ndiyo. Majonzi, vilio na huzuni vilitawala kwenye kasri la mfalme. Kijiji cha Bago kilizizima kwa kifo cha mwanamfalme Wanjera. Prince Ole hakuwa na hali kwa kilio. Ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana. Hakutegemea kama ataiacha dunia mapema namna hii. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya mazishi ya Wanjera. Wanakijiji wote walifika kwenye kasri la mfalme kwa ajili ya kumsindikiza Princess Wanjera kwenye safari yake ya mwisho. Kijakazi Neina alikuwa analia sana. Alikuwa anajiuliza nini chanzo cha kifo cha Princess Wanjera. Je, ni Mohombi ama ni nani? Mtu wa mwisho ambaye Wanjera alienda kuonana naye alikuwa ni Mohombi. Je, alifanikiwa kuonana naye au hakufanikiwa kuonana naye? Au aliuliwa na watu wa Dahore au alivamiwa na watu wa Dahore na kumuua kabla hajakutana na Mohombi? Au ilikuwaje? Yalikuwa ni maswali mengi sana kichwani kwa kijakazi Neina, lakini maswali yale alishindwa kupata majibu kwa sababu mtu wa kumpa hayo majibu alikuwa tayari ameshakata kauli. Siku hii Princess Wanjera alizikwa. Mfalme Jazira na Malkia Nuheira walikuwa hawana hali kwa kilio. Baada ya mazishi, mfalme hakuweza kuzungumza chochote kile, japo alitamani kuzungumza hata kidogo, kuwashukuru wanakijiji wake kwa kuja kumstiri binti yake wa pekee, lakini alishindwa kwa sababu hakuwa katika hali nzuri hata kidogo. Korede na mke wake walikuwa chumbani kwao baada ya kutoka kwenye mazishi ya Princess Wanjera. Korede akawa anamwambia mke wake kuwa wamepoteza kila kitu, mipango yao yote imefeli kwa kifo cha Wanjera. Siamini kama mapambano yetu ya muda mrefu ya kuwa familia ya kifalme yameisha ghafla namna hii. Nilikuwa najitoa sana kwenye hiki kijiji cha Bago kwa lengo la kijana wangu kuwa mfalme kwa kupitia kumwoa binti mfalme, lakini sasa kila kitu kimeisha. Huku kijijini Dahore usiku huu Mohombi alionekana akiwa yupo kitandani kwake amejilaza, akiwa kalalia mgongo na uso ukiwa unaangalia juu kwenye paa la nyumba.
Mohombi alitabasamu na kusema kwa sauti ya chini, "Kaka Razaki, pumzika kwa amani kaka yangu. Naamini nafsi yako itapumzika kwa amani sasa baada ya kukulipizia kisasi." Baada ya kusema hayo, Mohombi akaanza kukumbuka kuhusu kifo cha kaka yake. Wazazi wa Mohombi walikuwa na watoto wawili tu ambao wote walikuwa ni wa kiume. Wa kwanza alikuwa ni Razaki na wa pili alikuwa ni yeye Mohombi. Wazazi wa Mohombi walifariki muda sana na Mohombi akabaki na kaka yake tu ambaye alikuwa anamlea yeye kama mtoto wake mpaka alivyokuwa kijana kabisa. Hivyo Razaki kwa Mohombi alikuwa ni zaidi ya kaka. Anasema Mohombi siku moja walienda kuchunga mifugo yao na marafiki zake Razaki wawili pamoja na wadogo wa marafiki zake Razaki. Walifika mpaka mpakani mwa Dahore na Bago, na katika mpaka wa Bago waliweza kuona wasichana wazuri sana wakiwa wanakata kuni. Tamaa ya ujana iliwavaa Razaki na marafiki zake, wakaingia Bago kwa ajili ya kuzungumza na wale warembo, huku Mohombi na wenzie wakipewa jukumu la kurudisha mifugo nyumbani. Mohombi anasema wao walirudisha mifugo nyumbani, lakini usiku uliingia na asubuhi kulikucha, kaka yake na wenzie hawakurudi nyumbani. Siku hii Razaki na wenzie wakaanza kutafutwa baada ya kijana mmoja kati ya wenzie Mohombi walioenda na kaka zao kulisha mifugo kwenda kutoa taarifa kwa mfalme wao kuwa kaka zao hawaonekani na siku ya jana waliingia kwenye mapori ya kijiji cha Bago. Hii ni sehemu ya 5 ya stori yetu, tutaendelea na